Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqda alsinatina yafqahu al-hadiruna aqwalana waghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ma bina wa ma amsa bina min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Allahumma rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ndugu zangu katika iman, wanafunzi wenzangu na sote tuliohudhuria katika mkao huu wa kheri, barakallahu fikum. Mosi, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na chukua fursa hii adhim kuzirudisha shukrani zangu za dhati kwa wahusika wa msikiti huu, wahusika wa kuandaa jambo hili wakiongozwa na ndugu yetu Al-Akh Abu Zuhair. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri kutokamana na mwaliko huu ambao ndugu zenu mmetudhania kheri na kuweza kutualika katika sehemu kama hii. Lakini pia wasikilizaji, ima katika wanafunzi na wengineo miongoni mwa wakazi wa msikiti ambao mmeamua kuziacha shughuli zenu nyingi na ambazo huenda zilikuwa zina manufaa ya kidunia, lakini mkaamua kuacha yote hayo na kutoa muda wenu kwa ajili ya kujumuika na kuitikia mwito wa ndugu zenu katika jambo hili la kheri ambalo tutarajia baada tafarruqina an yakuna tafarruqan mubarakan, baada ya kufarikiana kwetu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kuwe ni kufarikiana kulokuwa kwa kheri. Kwa kweli jambo kama hili ni miongoni mwa mambo ya kheri makubwa yalokuwa na fadhila zilizokuwa nyingi. Zimethibiti hadithi nyingi sana za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza fadhila ya mikao hii ambao sisi tumekaa ndani yake. Inatosha katika hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshukisha aya katika kueleza adabu zinazofungamana ni makao hii ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwisho mwa suratu Qad Sami'a ametaja aya pale akieleza adabu za mikao hii. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila lakum unshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hizi ni adabu za majalisul khair, majalisu al-ilm wa majalisu al-dhikri. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya kwa ajili ya kuizungumzia mikao hii na adabu zake ambazo Waislamu wanaokaa kwenye mikao hii watakiwa wawe ni wenye kujipamba na adabu kama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu, mikao hii si mikao ya kupoteza muda wetu, si mikao ya kupitisha muda. Muislamu unapohudhuria sehemu hii, fahamu kwamba umehudhuria sehemu tukufu ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na katika lengo ambalo ni miongoni mwa malengo makubwa katika dini yetu ya Uislamu. Ikhwa, barakallahu fikum. Risala ya kwanza ambayo imewekwa katika barnamij katika jambo hili Ni ar-risala fi usuli muhimma lishababi al-umma, misingi iliyokuwa ni muhimu katika vijana wa umma. Usulun muhimma, misingi muhimu lishababi al-umma, wanaohitajia misingi hii vijana wa umma. Pamoja na kwamba kiujumla Waislamu wote wanahitajia misingi hii 11 iliyotajwa katika risala hii, lakini mtunzi wa risala hii yeye amekusudia hasa mazungumzo yake haya kuyaelekeza kwa vijana katika umma, kwa sababu ya inaya kubwa na umuhimu mkubwa ulioko katika marhala hii ya shabab. Risala hii mtunzi wake ni Sheikh Al-Fadil Ahmad ibn Mubarak Al-Mazrui hafidhahullah ta'ala, miongoni mwa mashayikh na duat wa da'wa salafia katika sehemu za Imarat. Moja kwa moja tutaingia katika al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza aliotaja Sheikh katika jambo hili. Misingi hii ndugu zangu aliyoiandika Sheikh hapa ni usulun muhimma fi tarbiya, ni misingi muhimu sana katika jambo la malezi, hasa kwa vijana, kwa sababu leo miongoni mwa walengwa wakubwa sana katika jambo la upotoshaji na katika jambo la kurushiwa sumumu na shubahat, kijana anakuwa ni mlengwa wa kwanza, kwa sababu yeye anakuwa na nguvu kubwa akizibeba zile sumu na zile shubha zinazoenezwa na makundi tofauti tofauti yaliyokuwa katika saha. Kijana anayo nguvu ya kuweza kuzieneza shubha kama hizi, na ndio maana ukiangalia makundi mengi ya upotovu yaliokuwa katika saha ad-da'wa, malengo yao makubwa wote wameelekeza silaha zao kwa nani? Kwa vijana. Utakuta kwamba makundi hayo Ikhwanul Muslimin, Hizbut Tahrir, Jamaatu Tabligh, lengo lao kubwa katika kule kuzieneza na kuzitembeza shubha zao, malengo ni vijana wa umma. Sasa itakapokuwa vijana hawa hawana misingi madhubuti, hawana silaha za kuweza kusimama nazo, silaha ya kielimu, hawatokuwa na uwezo wa kuzirudi zile shubahati ambazo kwamba ni zenye kuenezwa na makundi haya mapotofu. Kwa hivyo shekhe akatuandikia misingi hii, na ukiitizama vizuri misingi yote hii ambayo shekhe ameiandika hapa, utakuta yote imechukuliwa katika usul ad-da'wa as-salafiyya. Hii ndo misingi yenye kuisimamisha da'wa as-salafiyya, lianna da'wa as-salafiyya da'wa tarbiya wa hakadha al-islam. Da'wa salafiyya ni da'wa ya kimalezi. Lengo kubwa katika malengo ya da'wa salafia huwa tarbiyatu shababi al-umma ala al-islam as-sahih as-safi. Katika malengo makubwa ya da'wa salafia ni kuwalea vijana wa umma katika Uislamu sahihi na kwa fikra iliyokuwa sahihi iliyochukuliwa kutoka kwenye Uislamu sahihi. Sasa utakapopitia zitabu za manhaj utakutana na misingi hii. Ulama wameitaja misingi hii, na kijana yeyote atakayelelewa kwa misingi hii, kijana huyu atakuwa ni kijana madhubuti anayeweza kutetea Uislamu, anayeweza kueneza Uislamu kwa misingi iliyokuwa ni sahihi. Sheikh hafidhahullah ta'ala dhakara awwala ma dhakara shahada an la ilaha illa Allah. Huu ndo msingi wa kwanza na ndiyo msingi mkubwa katika misingi ya da'wa salafia, msingi wa aqida na tauhid, kulingania katika aqida na kulingania katika tauhid. Kwa hivyo la kwanza aliloanza nalo shekhe hapa ni la ilaha illa Allah. Yaqulu hafidhahullah anna Allah huwa ar-rabbul ma'budu wahdahu, hadha huwa al-aslu al-awwal. Ni kijana huyu wa Kiislamu aweze kufundishwa na kuelekezwa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-rabbul ma'budu wahdahu, ndiye Mola mlezi mwenye kuabudiwa peke yake. Fallahu la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati. Allah subhanahu wa ta'ala la yarda, Haridhii Allah subhanahu wa ta'ala, na kuridhika ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah la yarda, haridhii Allah subhanahu wa ta'ala an yushraka ma'ahu fi ibadatihi, kushirikishwa yeye pamoja na yeye yeyote katika ibada zake. Hili Allah subhanahu wa ta'ala haridhii. La yarda an yushraka ma'ahu ahadun, ahadun nakiratun fi siyaqi an-nafyi wa tufidu al-umum. Kwa hivyo yeyote na chochote Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo haridhii, na ndio maana yakulu Allah subhanahu wa ta'ala wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah subhanahu wa ta'ala haridhii, hapendi kutoka kwake, kutoka kwa waja wake wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba aksamu tauhid tumelelewa kuzifahamu kwamba aksamu tauhid ni tatu: tauhidu al-ibada, tauhidu rabb na tauhidu al-asma was-sifat. Hizi sampuli tatu za tauhid. Lakini shekhe hapa yeye ametaja tauhidi moja ambapo kwamba ni tauhidu al-ibada, hakutaja tauhidu rububia wala tauhidu al-asma was-sifat. Limadha? Lianna tauhid al-ibada, tauhid al-uluhiyya yatadhammanu tauhid ar-rububiyya wa tauhid asma was-sifat. Hawezi ukaikubali tauhidu al-ibada ukakubali kumwabudu Allah na kumwelekezea Allah ibada zako, isokuwa lazima ukubali Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye mtenda wa yote haya ambayo kwamba tuyafahamu katika kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ukubali kwamba Allahu huwa al-khaliqu, Allahu huwa ar-raziqu, ndiposa ukakubali kumwabudu Mola huyu. Na unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lazima utakubali anna lillah al-asma al-husna was-sifat al-ula. Kwa hivyo ukikubali tauhidul ibada moja kwa moja utakuwa umekubali tauhidu ar-rububiyya wa tauhidul asma was sifat. Wadalilu qawlu Allah ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Wa'budu Allah, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Wa hadhihi hiya maana la ilaha illa Allah, fatuthbitu al-ibada wal-uluhiyya lillahi subhanahu wa ta'ala wa tanfihi amman siwa. Unathibitisha uabudio, unathibitisha uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupinga uungu kwa yeyote mwingine kinyume naye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala hafidhahu Allah, wa ma'na dhalika an tufarridu Allah subhanahu wa ta'ala fi jami'i al-ibadat, wa ma'na dhalika an tufridu Allah fi jami'i al-ibadat, na makusudio maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zote, alqalbiyya walqawliya walfi'liya, ibada zinazofungamana na moyo, min alkhawf warraja walmahabba, ima iwe ni katika hofu, ni katika kuwa na raja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu hadhihi ibadatun qalbiyya, hizi zote ni ibada zinazofungamana na Allah na moyo. Kwa hivyo zote umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika alibadat alqawliya, ibada ambazo kwamba ni za kimaneno, yale ambayo kwamba tunayoyatamka katika kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Walfi'liya, kadhalika na ibada ambazo kwamba ni za kimatendo, min as-sala was-siyam wa ghayr dhalika. Wala tasrifu min al-ibadati shay'an lighairi llah kainan man kan, na wala usielekeze ibada zako zote kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe awaye katika hao utakaoelekeza ibada, sawa sawa ni mtume, Sawa sawa ni malaika, wote hawa haifai kuelekezea ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lianna dhalika shirkun washirku la yardahu Allah, kwa sababu kufanya hivyo ukachukua ibada ukazielekeza kwa wafu, ukachukua ibada ukazielekeza kwa mawalii, ukachukua ibada ukazielekeza kwa mitume, kwa watu wema, kwa malaika, inna dhalika shirkun, yote hayo ni katika ushirikina. Wallahu la yarda, na Allah subhanahu wa ta'ala haridhiki na jambo hilo, wala yaghfiruhu, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi atakayekufa akiwa juu ya ushirikina, kama qala Allah ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa yeye. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na huyasamehe yasiyokuwa hayo ya ushirikina, kwamba madhambi mengine yote Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe isokuwa dhambi la ushirikina, kwa yule ambaye kwamba atakufa juu ya nini? Juu ya ushirikina. Liman yasha, atasamehe madhambi mengine kwa yule amtakaye. Wa hadhihi hiya aqidatu ahli sunna wal jamaa, na hii ndo aqida yetu ahli sunna wal jamaa, kwamba sahibul kabira tahta almashia, atakayekufa wa huwa multabisun bil kabair, na huku ameyafanya madhambi makubwa ambayo hakuyataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu yuko chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhaba. Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja atakwenda peponi, na Allah pia akitaka atamuadhibu na kisha atakuwa ni mwenye kuingizwa peponi. Amma almushrik, ama mshirikina atakayekufa katika ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala harrama aljanna ala almushrik, ameiharamisha pepo yake kwa atakayekufa hali ya kwamba ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa msingi huu ndugu zangu ni katika misingi muhimu sana, na ni katika misingi ambayo kwamba leo aghalabu katika umma msingi hii umekosekana. Leo utaona kiasi gani annas ma yakhafuna min ashirk, watu hawana habari na jambo la ushirikina, kama vile ambavyo kwamba kwa mstari wa kwanza pia hawana habari na jambo la kufuatilia tauhid na Muislamu kuisoma akida yake, kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Fala rubbama tasalu insanan musliman sif lana rabbak. Leo unaweza kukutana na Muislamu ukampa swala ndogo ukamwambia hebu tusifie Mola wako, tueleze Mola wako ni nani, mweleze Allah subhanahu wa ta'ala unapomfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Tataajab, yale majibu utakayopewa utaona ni ajabu tu. Tajidu annahu ya'budu ma'duma, kwa zile sifa zake utamwambia wewe unachokiabudu hakipo, hicho unachokiabudu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko popote. Idhan taabudu ma'duma. Sasa utapata kwamba kuna watu kwa kutoifahamu aqida na tauhid na msingi huu wao wasimfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote amwabudu Allah, lakini siku kimwambia nieleze man huwa Allah, utapata kwamba wewe unaabudu jiwe. Kwa hizo sifa ulizozitoa, hilo ni jiwe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki na sifa hizo, na hivi utapata ndiyo aghalabia ya Waislamu wengi. Leo ukimuuliza Muislamu yuko wapi Allah, atakwambia Allahu fi kulli makan. Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila pahali. Ahadhihi aqidatu salaf? La, hii siyo aqida ya salaf. Falidhalika hadhihi tushiru ila ahmiyati talqin al-aqida ila shababi al-umma. Haya yote yaonyesha umuhimu wa kuwalakinisha shababu al-umma msingi huu wa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala hata yathbuta fi qulubihim. Leo utapata kwamba kuna misikiti mpaka inaswalishwa na washirikina. Kifika imamu wa msikiti ni mtu mushriki. Wannasu la yulquna bidha bala, watu hawana habari na jambo hili. Tena unaweza kuwakuta wao ni wakali mno. Atakapopita kijana mwenye kuswalisha, mfano ni mtu wa kula mogoka au ni kijana ajulikana ni mzinifu akapita kuswalisha, basi watu watakuwa ni wakali, jambo hilo halitoruhusika msikitini.
Aweza akashikwa hasa akavutwa nyuma, akaambiwa sisi hapa hatuswalishi na mtu akula muguka, hatuswalishi na mtu mzinifu. Na naa, maneno mazuri, hatuungi mkono kwamba maimamu wewe ni wazinifu na watu wakula muguka, lakini ni lipi kubwa baina ya kuswalishwa na mshirikina na kuswalishwa na mtu anayekula muguka au mtu mzinifu? Leo ukiliuliza hivyo utaambiwa swala ya mzinifu haiswihi, akituswalisha mzinifu swala haiswihi. Lakini ikaonekana kwamba mshirikina huyu jambo lake mas'alatun fiha nadhar. Kwa hivyo ni jambo hili ni msingi muhimu ambao vijana sisi tutakiwa tuwe ni wenye kutilia maanani. Ama al-aslu thani, msingi wa pili, barakallahu fikum, yaqulu Sheikh hafidhahullah anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fahuwa abdun la yu'badu wa rasulun yuta'u wa la yukadhabu. Na hiki ni kipengele cha pili katika shahada. Msingi wa kwanza ni la ilaha illa Allah, msingi wa pili wa anna Muhammadan rasulullah. Kukamilisha jambo la shahada, Muislamu kumkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kukubali utume wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuyapokea aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukatazika na yale aliyoyakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alla ta'taqida fihi al-uluhiyya, na usiwe ni mwenye kuitakidi uluhiyya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba pia yeye anastahiki kuabudiwa kama ilivyokuwa kwa mila zingine, wao humwabudu Isa alayhi salam na wengineo. Ama katika dini ya Uislamu, fahadha al-aslu yuqarrar, msingi huu ni wenye kukaririwa. Kwa nini? Ili uweze kuthibiti kwa vijana wa Kiislamu manzila na cheo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma yastahiquhu wa ma la yastahiquhu, yale ambayo kwamba mtume anayestahiki kutoka kwetu sisi na kuitakidi kwake yeye, na ni yapi ambayo haifai sisi kuitakidi kunako Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala hafidhahullah anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ni kijana awe ni mwenye kuitakidi ya kwamba Muhammad Abdullah ni mja wa Allah wa rasuluhu, na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah hapa sio jina, sio Muhammad ibn Abdullah. Abdullahi hapa ni sifa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah, yeye ni mja wa Allah. Pili, wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa abdun la yu'bad. Tukithibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni abdun, fa abdun fala abdu la yu'bad, mja yeye haabudiwi. Fahuwa abdun wa idhan la yu'bad. Kwa hivyo mtume ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye hana haki yoyote alayhi afdalu salatu wasalam ya kuabudiwa. Wa rasulun, na kadhalika upande wa pili, yeye ni mtume wa Allah, yuta'u wa la yukadhab, yeye haki yake ni kutiiwa, ni kufata katika yote aliyoamrisha. Wala yukadhab, na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama si mwenye kukadhibishwa. Waman kadhabahu au kadhaba risalatahu au kadhaba ba'dha ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kafara ijma'an. Ukimkadhibisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam au kakadhibisha ujumbe alokuja nao au kakadhibisha baadhi ya aliyokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hiyo ni kufuru moja kwa moja inayomtoa Muislamu katika Uislamu wake. Wadalilu qawluhu ta'ala wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na chochote atakachokupatieni Mtume sallallahu alaihi wasallama fakhudhuhu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na lolote na chochote atakachokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallama kichukueni. Ma ni mausulia na katika siyaghul umum kadhalika. Kwa hivyo chochote lolote atakalokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallama, jukumu lenu ni kulichukua.
Chochote anachotupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri. Kwa hivyo jukumu letu sisi ni kulipokea. Wama nahakum anhu fantahu, na chochote atakacho kukatazeni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi jukumu lenu ni kukomeka na kuachana nacho. Wa maana dhalika, na makusudio ya maneno hayo, anna ma amarakum bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kwamba alichokuamrisheni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, if'aluhu wujuban, kitekelezeni kwa wajibu, ala qadri istita'atikum, chochote kilichokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kichukueni na kitekeleze kwa wajibu lakini ala qadri istita'atikum, kwa kadri ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwezesha wewe kuyatekeleza maamrisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walladhi nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni juu yake, fatrukuhu, achaneni nayo. Lianna Muhammadan rasulun arsalahu Allahu ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, arsalahu Allahu ta'ala, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yajibu tasdiquhu, ni wajibu kwetu sisi kumsadikisha yeye, wa ta'atuhu, na kumtii na kumwiga na kumfuata yeye. Faman ata'ahu, mwenye kumtii yeye Mtume Muhammad, ataa Allah, atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adkhalahu jannata, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake, kama qala Allah, wa man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, na mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumwiga katika maamrisho yake, huyu bila shaka atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yuti'ir rasula, na mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama faqad ataa Allah, basi kiuhakika bila ya shaka atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ar-rasula muballighun anillah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anayoyafikisha ameyatoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukimtii na kumfuata utakuwa umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake, waman yatawalla, na mwenye kukengeuka asimfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwasi na kuyasi alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fama arsalnaka alaihim hafidha, hawa achana nao, waachilie mbali. Aliyeamua kukengeuka, fama arsalnaka alaihim hafidha, sisi mtume hatuja kutuma kwao uwe wewe ni hafidh, ni mwenye kuwachunga. Lako kubwa ni kufikisha ujumbe uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fahadha huwa aslu thani alladhi yajibu wa yanbaghi an yunsha ash-shabab alayhi. Katika misingi muhimu ambayo kwamba leo vijana wetu watakiwa wakuzwe juu yake ni msingi wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, msingi wa kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, msingi wa kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia msingi wa kuzifahamu haki za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yakikosekana haya, ndo taona sasa vijana wa umma inabakia wao ni kubabaika katika umma. Leo wanakwenda kucheza ngoma huku wakiitakidi kwamba huku pia nako ni kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukanwa, watu wanaharibu mali za watu, watu hufanya maandamano, watu wakafanya vurugu, yote kwamba hayo ni kumtetea nani? Ni kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kullu hadhihi bisababi jahli an huquqi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kule watu kutofahamu haki ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu yetu, na kwamba likiwa hivi Muislamu atakiwa afanye vipi? Ametukana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mawajibuna, ni upi wajibu wetu? Amechorwa kibonzo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wajibu wetu sisi Waislamu kumtetea ni kwa kuchoma mali za watu, kumtetea ni kwa kuharibu mali za watu, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwatukana watu?
Haya yote hayaingii katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bali Mtume ametukanwa akiwa bado yuko hai. Achia kwamba sasa hivi amekufa, yeye akiwa yuko hai ametukanwa sampuli zote za matusi. Sasa ni sisi tuangalie katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallama amedili au yeye na masahaba na wale ambao wakimtukana bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo msingi wa kwanza tajridu at-tauhid, msingi wa pili tajridu al-mutabaa, ni kupwekesha mutabaa. Haya yote yanatembea pamoja, la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Ya kwanza tajridu at-tauhid, ya pili tajridu al-mutabaa, alla yuttabaa bihaqqin illa an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna ambaye kwamba afaa kufatwa itlaqan isokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yote mwingine sio maasum kama bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ila al-asli thalith. Ama msingi wa tatu, yaqulu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala anna ad-dina inda Allahi al-Islam fala yaqbalu Allahu dinan ghayra dini al-Islam. Hifdhu din, msingi wa tatu ni msingi wa kuhifadhi dini na msingi wa watu kuhimizwa kushikamana na dini ya Uislamu. Anna dina inda Allahi al-Islam, dini yenye kukubalika kwa Allah na dini ya kipekee ya haki ni dini ya Uislamu. Fala yaqbalu Allahu dinan ghayra dini al-Islam, hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala haikubali wala hatoikubali dini nyingineyo isokuwa dini hii ya Uislamu. Atakayeondoka duniani akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na dini hii, akamwelekea Allah akiwa na dini nyingine, dini hiyo haitokubalika kutoka kwake. Na hili laonyesha hatari ya fikra ambayo tubathu fi awsat almuslimin. Fikra hii leo inaenezwa baina ya Uislamu, fikra ya takribu al-adyan, kuzikurubisha dini na kuzifanya dini zote zionekane kwamba ni kitu kimoja. Na yakatumika maneno matamu kwamba sote makusudio ni kuelekea kwa nani? Ni kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja apite na njia atakayopita, atakayochagua, lakini malengo ni kwamba sote tutakwenda kukutana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fikra hii ya wahdatu al-adyan leo inazungumzwa mpaka na mashehe Tanzania. Huko kuna jambo akiita huo ambao ni uwiano wa dini ya Uislamu na Ukristo, kwamba zote zinaletwa pamoja, ionekane ni dini ambayo kwamba hazina shida. Muislamu ukiwa kwenye Uislamu wako usiwe na tatizo na mwingine alokuwa kwenye dini nyingine, na alokuwa kwenye dini nyingine na yeye asiwe na tatizo na nani? Na Muislamu. Sasa ukaona pia mwisho yanakuwa makongamano yao ya Uislamu yakifanyika, ndani yake kutakuwa kuna mapasta, kuna watu wa dini nyinginezo watapewa nao nafasi za kuzungumza, na kila mmoja asitukane dini ya mwenzake, kila mmoja asizungumze dini ya mwenzake, kila mmoja aridhike na pale alipokuwa. Hizi zote ni fikra ambazo kwamba zinajaribu kuletwa ili kuwalea vijana wa umma kwamba mtu akiwa katika dini nyingineyo hakuna shida, muhimu kwamba kwa dini yake ile amekusudia kuelekea kwa nani? Amekusudia kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama ilivyo katika takribu as-sunna wal bid'a, leo pia kuna fikra hiyo ya kuwakurubisha watu wa sunna na watu wa nini? Wa bid'a, wafanye wote ni kitu kimoja, washirikiane katika mahafla yao, mahafalati yao, washirikiane katika mihadhara yao na katika da'wa zao, lakini kila mmoja asimguse mwenzake na kila mmoja asizungumze la mwenzake. Hivi hivi ndivyo pia ikifanywa kwenye jambo la dini. Ndugu zangu, Uislamu ni neema kubwa sana, bali katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu ndiyo neema iliyokuwa kubwa katika neema hizo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama u'tiya al-insan mithlu ni'mati alislam, hajapewa huyu mwanadamu kama mfano wa kupewa neema ya nini? Neema ya dini. Kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala arsala rusulahu wa anzala kutubahu, ameteremsha zitabu na kuwatumiliza mitume wake. Lengo ni huyu mwanadamu aweze kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa dini anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Faman u'tiya al-islam faqad u'tiya kulla shay, atakayepewa Uislamu huyu amepewa kila kitu. Fama alayhi ma fatahu min ad-dunya, hajapata hasara kwa yale atakayompita katika nini? Katika dunia. Waman u'tiya kulla shay'in illa al-islam, ama yule ambaye kwamba atapewa kila kitu chochote anahitajia katika dunia akapewa illa al-islam, lakini hakupewa hii neema ya Uislamu, fakaannahu ma haza shay'an, ni kana kwamba hakuwahi kupewa lolote. Neema zote ambazo kwamba tumeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema hizo zikikosa Uislamu zote zinakuwa ni madhara kwa huyo mwanadamu. Zikikosa kufunikwa na neema ya Uislamu, hadhihi ni'am tanqalibu khasara, zinageuka zote zinakuwa ni maangamivu na ni hasara kwa huyu mwanadamu. Iwe ni neema ya mali, ikikosa neema ya Uislamu mali hayo yatakuangamiza, madamu haikufunikwa na neema ya Uislamu. Na ndio maana utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa habari za watu wa motoni, katika majuto yao watakuja kusema qalu law kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, lau tulikuwa sisi ni wasikivu na ni wenye kuwa na akili, leo hatungekuwa katika watu wa motoni. Kilichowafanya wawe ni watu wa motoni ni nini? Neema mbili hizi alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, neematu as-sam, neema ya kusikia na neema ya akili. Lakini zilipokosa neema ya Uislamu, kusikia kwao hawakusikia yenye kuwanufaisha. Si kwamba ilikuwa hawasikii, walikuwa na masikio na walikuwa husikia, lakini hawakusikia yale ambayo kwamba ilikuwa ni faida kwa wao kuyasikia. Kwa hivyo anasema lau kunna nasma'u, lau ngalikuwa sisi ni wasikivu kusikia kwa mazingatio yale waliokuja nao al-mursalin, au naaqilu, au tukawa ni wenye kutia akili. Akili walikuwa nazo, lakini akili hizo hawakuzitumia katika kuyazingatia yaloteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Kwa hivyo neema hizi zilipokosa kufunikwa na neema ya Uislamu, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Na ni wangapi leo ambao kwamba wameangamia kwa sababu ya neema walizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakaikosa neema ya nini? Wakawa ni wenye kukosa neema ya Uislamu. Kwa hivyo neema zote hizi fahiya tabia li ni'mati din, zote zinafuata neema ya dini. Ikiwa mtu atakuwa ni mustaqimun fi dinihi, kadhalika atakuwa na istiqama katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazompatia, na ikiwa ni majaribu, ni majaribu kwake yeye. Yaqulu Sheikh hafidhahullah Ta'ala, wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili juu ya msingi huu ni neno lake Allah, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote mwenye kuitafuta isokuwa Uislamu akaifanya ni dini yake, falan yuqbala minhu, haitowahi kamwe kukubaliwa kwake yeye dini hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na huyu aloitafuta na akaifata dini nyingineyo isokuwa dini ya Uislamu, haitokubaliwa kwake dini hiyo, na kesho akhira atakuwa ni miongoni mwa watu walioingia kwenye nini? Kwenye hasara. Atakuwa na hasara kubwa. Wa ayu khasaratin a'zamu min khasarati yawm al-qiyama, na ni hasara ipi ilokuwa ni kubwa kuliko hasara ambayo mwanadamu atakwenda kuipata siku ya Kiyama, yawm al-jaza, ambayo itakuwa ni siku ya malipo, ni siku ya kuamriwa, ni siku ya kutenganishwa wale wa kuelekea peponi na wale wa kuelekea motoni. Sasa ni hasara iliyokuwa kubwa kwamba siku hiyo unaingia ndani ya hasara kwa sababu hukumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa kwenye dini aliyoichagua na kuiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ikawa ni hasara, ikawa ni majuto kwa huyu mwanadamu kwa sababu ya kukosekana neema hii ya Uislamu. Wa maana dhalika anna man ya'taqidu anna ghayra dini al-islami dinun maqbulun inda Allah, makusudio ni kwamba yeyote mwenye kuitakidi ya kwamba dini isokuwa dini ya Uislamu ni dini inayokubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, falan yaqbala Allahu minhu dhalika ad-din ayyan kana, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomkubalia kutoka kwake yeye dini nyingine yoyote isiyokuwa dini hii ya Uislamu. Wa huwa yaumul qiyama wa huwa yaumal qiyamati min al-khasirin, na atakuwa huyu siku ya kiyama ni miongoni mwa waliopata hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao zimepotea juhudi zao na mbio zao katika maisha haya ya uhai wa dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao walikuwa hudhania annahum yuhsinuna sun'a, kwamba katika yale wanaoyafanya wao ni wenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafanya mambo mengi yalokuwa ni ya kheri, lakini hayakujengewa katika msingi wa dini ya Uislamu. Waqadimna ila ma amilu faj'alnahu haba'an manthura. Sasa yote madamu hayakuwa na msingi wa dini yenye kukubalika kwa Allah, hizo juhudi zao zote siku ya Kiyama tanqalibu khasara, zitakwenda kugeuka kwamba ni khasara kwao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wujuhu yawmaidhin nasiba hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba. Baadhi ya siku hizo, siku ya Kiyama, zitakuwa ni zenye kusawijika. Amilatun, tena zitakuwa zimefanya matendo mengi, nasiba, zimechoka. Itakuwa watu wake ni watu waliofanya matendo mengi mpaka wamechoka kutokamana na zile juhudi nyingi walizokuwa nazo duniani. Lakini pamoja na yote hayo kwamba ni amilatun nasiba tasla naran hamia, watakuja kuingia katika moto. Tatizo litakuwa ni nini? Ni kwamba yote haya waliyoyafanya na kuyatekeleza na kuyatenda hayakuwa katika msingi wa dini anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa Ibrahim katika mila ya Uyahudi wala Unasara, walakin kana hanifa, lakini yeye alikuwa ni mtu aliyemili kutoka kwenye ushirikina akaelekea katika tauhid. Walakin kana hanifan, alikuwa ni hanif, yani mailan anishirki ila at-tauhid, muslima, na alikuwa ni mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana minal mushrikin, na hakuwahi kuwa miongoni mwa wenye kumshirikisha Allah. Hakuwa katika Uyahudi wala hakuwa katika Unasara wala hakuwa katika dini ya washirikina. Kwa hivyo ni msingi wa tatu huu, ndugu zangu, msingi ambao kwamba pia ni muhimu sana leo vijana wa Kiislamu kulelewa katika msingi huu. Wajua leo wako Waislamu ambao wanachukulia wao kuwa kwenye Uislamu ni jambo la kawaida. Wengi ma ya'tarifuna bi'azamati hadhihi an-ni'ma anna al-islama ni'matun udhma. Wengi wao wanaona kuwa Muislamu ni masala tu, ni jambo tu basi, halina habari. Hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah kakutagua wewe uwe ni Muislamu. Bal qad tajidu musliman yaktarif, kwa sababu anamuona fulani katika miji kafiri amepewa dunia, amepewa mali mengi, amepewa kadha, lakini hakupewa neema ya dini. Lakin tajid hadha shab yaktarif, anatamani lao mimi ningekuwa kama fulani, ningekuwa kama Cristiano, mchezaji mkubwa, analipwa mabilioni ya pesa kwa wiki, lakini akasahau kwamba yeye anayo neema iliyokuwa kubwa, lao itakuwa ni yenye kusawazishwa na yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Sasa ifikie pahala kijana wa Kiislamu ufahamu kwamba katika neema zote hakuna neema iliyokuwa kama neema ya nini? Neema ya dini. Basi Allah hakukuruzuku wewe mali ukajiona ni maskini, Allah hakaja kuruzuku wewe afya, ukaona afya yako ni mtihani. Maadamu wewe unayo neema ya dini, fa anta ala khair. Ndio maana Imamu Ahmad akifuatwa kwamba fulani amekufa, swala la kwanza alikuwa akiuliza nini? Amekufa katika hali gani? Amekufa katika dini? Amata ala sunna, alhamdulillah. Maadamu amekufa katika dini, amekufa katika mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na katika kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ala khair, huyo amekufa katika khairi, amekufa katika khairi zote. Ama lau mwanadamu atakufa waqad jumia ilayhi jami'u ni'am, amekusanyiwa neema zote, ana neema ya mali, ana neema ya watoto, ana neema ya afya, kila sampuli ya neema anazo. Akafa juu ya neema hizo, lakini hakupewa neema ya Uislamu. Haya yote Allah ashatuelezea, ametutajia watu walokuwa na neema ya nini? Neema ya mali, lakini wamekufa ala ghairi millati alislam, hawakuwa ni wenye kufaulu. Qarun tumetajiwa kisa chake ndani ya Qur'an, alikuwa na mali mengi, mali ambayo kwamba kulikuwa ni kutafutiwa wanaume wa kisawasawa, si kwa ajili ya kubeba mali, zile funguo peke yake za hazina yake, kwa hitajia wanaume 10 tena walojenga vizuri kuzibeba funguo za hazina ya mali alokuwa nayo huyu bwana. Lakini mama siru, haya mali yake aliweza kuinunua pepo? Mali yake haya ameweza kumpeleka peponi? La. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ametaja watu waliopewa neema ya afya, bastatan fil ilmi wal jism, mtu akiwa kweli amepewa mwili mkubwa, lakini yote hayo hayatumpeleka mtu peponi. Yuta yauma alqiyama birajulin samin, siku ya kiyama atakuja kuletwa mtu mzito mnene, lakinahu la yazinu janaha ba'udha, lakini itakuwa hata hana uzani wa nini, wa bawa lile la mbu. Mtu mwenye mwili mkubwa, lakini mwili haumpeleki mtu peponi. Kwa hivyo hizi neema zote Allah ashatutajia watu waliokuwa na neema hizi, neema za mali, neema za watoto, neema za kila kitu, lakini hawakuwahi kufaulu kupitia kwenye neema hizo. Ama aliyekosa neema zote hizi lakini akapewa neema ya Uislamu, fahadha ala khair, huyu yuko kwenye khairi. Wale mabwana wawili wa bustani, mmoja alikuwa ni tajiri na mwingine ni maskini. Lakini maskini alikuwa na neema ya nini? Neema ya dini, hakuwa na mali. Sahibul mal, sahibul basatin kafara, huyo alimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wake ikawa ni mwisho mbaya, mwisho wake ukawa ni mwisho mbaya wa kupinga mpaka kufufuliwa. Lakini huyu mwingine alikuwa ni maskini, hana lolote, mwenzake ajifahari kwake kwa mali na watoto, yeye hana lolote, lakini tu alikuwa ni mu'min, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni sababu ya kufaulu. Kwa hivyo msingi wa tatu, msingi wa kuiadhimisha dini ya Uislamu. Na Muislamu, kijana jifahari kwa Uislamu, usione tabu kwamba wewe ni Muislamu, bal iftakhir annaka muslim, kuwa na ile fahari ya kwamba mimi ni Muislamu na Uislamu ndo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia kwa waja wake na akawa ni mwenye kuichagua.